Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rayvanny pamoja na mpenzi wake Paula.
Sawa?
Kwa hiyo ila wasanii bwana wanakuwa wanafanya vitu vya kijingajinga sana. Wamejifollow tena bwana.
Da, wanacheza na akili zetu.
Na picha wamerudisha sijui.
Watakuwa tu wanakuwa tu wameziachia afu baadaye zinarudi kama kawaida. Wanafanya hivyo sio nahisi ndio kutafuta tu kiki, kutafuta attention watu wakuone.
Sema imegoma.
Iligoma kabisa vibaya sana. Na watu walifuatia tu siku moja afu wakapiga chini. Na hatukuendelea tena kuwa na shobo na Paula si nini nini. Lakini dalili zilikuwa zinaonekana kabisa watu ni kiki. Paula anaonekana sio mtu amepoa labda, hana, yani yuko fresh tu kama siku zote. Sasa watu tu.
Kwa hiyo na kwa sasa Baba Levo alilipo eti kusema lile penzi.
Fanyeje? Imekwisha. Ya, sasa unakuta ndio hivyo. Yaani hawa wasanii wana mbinu. Hata ndio maana ile ya Zuchu tulisema tusikie tukasema hapo hivyo itakuwa Juma Lokole kaambiwa ongea hivi. Kapigwa hata na bosi, kapigwa hata na nani, kaambiwa bana.
Mfano kama ile Zuchu ile mimi mpaka leo najua pale ni mchongo.
Ile ni mchongo tu ile. Yaani kutuaminisha tu hivi nini, jamani ana date na mtu fulani hivyo. Yaani watu tuamini hivyo afu kumbe kuna kitu chao wana kiplani wao. Msemo wa watu kwamba albamu inapikwa hapa inataka kutoka muda sio mrefu. Kwa hiyo Zuchu nani Rayvanny na mpenzi wake walituaminisha wameachana, tukaamini hivyo, maposti yakafutwa, akamunifollow mwenzake, kumbe tu ni mchongo. Sasa hivi tena ameona acha tujipost tufanye kuji fall back.
Naona watu wamestukia.
Kiki haitembei. Si watu ushakuwa, siku hizi watu washaelewa. Ndio maana tunasema kwamba hawa wasanii wasipobadilika, ipo siku mtakuwa mna kitu kinatokea cha ukweli tunaamini ni kiki. Hawa ni kiki tu hapa, hamna chochote hawa. Tayari sana mtu anaposti hata mtu anakwenda na maji hivyo, mtu anaposti hata amechomwa kisu na anataka kutoa wimbo huyu.
Kumbe ndio kwenda na maji.
Anataka kutoa wimbo huyu. Itakuwa ni jamaa huyu anataka kutoa ngoma huyu.
Jamani nimevamiwa wapi wewe?
Si unasikia juzi alikuwa anatangaza kwamba anataka kutoka EP, kwa anataka kutoa hii. Kumbe ni kweli mambo sio mambo. Ni hatari.
Sasa baada ya hawa watu kuwa wamerudiana bwana, wamejifollow na nini, huyo hasa kwamba kiki iliyobuma sasa hivi watu wanawaza hela. Acheni mambo ya kipumbavu.
Mambo ya kijinga, mwezi saba watu tunaanza, hey, jamani, sisi tushahama. Hii ni zama za, hizi ni zama zingine kabisa.
Naita kiki mwezi wa kwanza Januari.
Kwani wewe watu ndo kwanza na magumu nawaza mambo mengi. Mara kuna chuo. Sasa ndugu yangu kale kaela ni je sasa maana miezi imeenda mwenye nyumba huyo.
Na hapo wanasema nimeachana.
Sasa tumeachana afu mtu tu weweseke. Tushazoea watu wasema hii ni kiki, anatengeneza kitu au anatengeneza bomu, mwisho wa siku inapita hivi. Hamtupi pressure yoyote.
Sasa kwamba kiki ilibuma tena vibaya.
Ikapita kushoto.
Sasa kwamba ilibuma vibaya mno. Kwa sababu kwamba kweli yani haikwenda kokote. Sasa kwamba kweli ndugu yangu wao wanawaza kiki, aibu yao. Kwa sababu kwamba yao hayo ni yako kuwa ilikuwa ni kiki. Kwa sababu kwamba umeona sasa wewe mjinga ni wewe kuona. Kwa sababu kwamba sasa wewe unawaza nini, mapenzi au? Ila kweli bwana, hata mimi nakuunga mkono, ilikuwa ni kiki. Kwa sababu kwamba sasa yule aliyekuwa anakenua meno kuona mpira umerudi kwake, ana hali gani kule aliko?
Na ni Fahyma. Fahyma yeye ana nafasi yake.
Au Fahyma mwenyewe alikuwa anajua ya.
Kiki tu hao. Yaani Fahyma kama huenda Fahyma anakuta na nafasi yake, ana mtu wake labda au kwa Rayvanny, yani huwezi jua. As long as mume wangu si nini, furahia sana una mke mzuri.
Fahyma alafu na jana alisema kwamba sijui nini.
Kwa inaonekana msanii pia na mshikaji wake katulia tu pale pembeni. Au hana tu ni zile kutuaminisha na mpenzi, amesha move on kwa msemo wa meneja wake kwamba anakuwa anamwaza sana Rayvanny. Kwa hiyo kutuaminisha kama si simwazi, inabidi niwaambie mashabiki kwamba mume wangu amepata chombo, kumbe hamna chombo chochote wala nini.
Huyu hapa mwingine akaja akasema mnamuendekeza mtu ukiachwa achika bwana. Wenzio wakina Hamisa Tanasha wanaendelea na maisha yao, yeye kumove on hataki. Pumbavu kabisa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo asicheke na lini alisema wamerudiana. Lo, hebu mwacheni dada wa watu bwana.
Okay.
Kwa sababu kwamba pitia TikTok utaelewa sasa hivi watu hawatumii nguvu kuelekeza mtu, ni bando lako tu kutafuta ukweli. Kwa sababu kwamba kwani hayo mengine machoni kwetu kwamba Kwani hayo mengine machoni kwetu, mimi ninachojua mwenyewe mme ni wa Fahyma tu.
Meno ya Fahyma. Paula ashasema kwamba hawajafunga ndoa na Fahyma. Kwa hiyo sio mme.
Huyu hapo kumbe alikuwa amesha, kwani hayo ni mageni machoni mwetu? Ninachojua mimi mwenyewe mme ni wa Fahyma.
Oh.
Huyo sasa kwamba shogangu, ndoa ilikuwa ni lini, wapi? Mbona mageni hayo kwangu pia? Kwa sababu kwamba na hata huo wa saba hawatafika, wataachana hivi karibuni tu. Tuendelee kusubiria.
Na ni Paula na Rayvanny. Unajua Rayvanny kashaweka mzizi hapo, kashalizika, naona mtoto huyu hapa ananifaa. Katoto kadogo bado kabichi, na kenye pia kameshamuelewa mwamba. Akasema yes, wewe ndo mwanaume wangu, nafaa kweli, mambo ni burudani. Kanafurahia. Kwa hiyo tusubiri kana kuja, sema Juma Lokole anasema kwamba mwezi wa pili anaweza akaja huyu binti. Na mwezi ambao unaanza kesho kutwa huo. Anaweza akaja, na kija inasemekana kuna pete za uchumba zinaweza katembea pale kwenye vidole kwa muda sio mrefu, kwa mambo anaenda kusoma akijulikana mimi ni mchumba wa mtu, mimi ni official mchumba wa Rayvanny. Kwa hiyo walikuwa wanasema kwamba si
Kwani hata nalia akupewa hata pete ya uchumba?
na ni Fahyma. Sidhani, sijui. Na nahisi kwanza kama ingekuwa kuna nini wangekuwa na post sana hizo picha zake za pete ya uchumba, tungekuwa namcheka kama fimbo. Sidhani kama alivishwa pete.
Ile picha ambayo wamevaa shera shera sijui.
Sio ngoma ile ya nani ile. Ile wimbo gani ule na
Kumbe ilikuwa ni kwa sababu ya ngoma.
ilikuwa ni video, ilikuwa ni ngoma kama Tuzali ayena ayena.
Huyu hapo ingia sawa kwamba bibi harusi wa Konyo. Tafuta mchumba uolewe wewe, hebu acha makasiriko. Kwa sababu kwamba hamna kitu hapo, anatafuta kiki tu na kiki yenyewe imebuma. Kwa sababu kwamba na kweli ile video ya Nchumali imezima kama mshumaa.
Okay.
Hii ndo bongo, ndo bongo bwana. Njoo na akili zako, tabia utazikuta.
Kwa maana yake hiyo kiki itengeneza kumzima Harmonize.
Ngoma ya Harmonize.
Mbona natembea ile ngoma ile mwaka wangu? Mwaka wangu natembea. Nikasi ni jana hiyo nimeangalia kwa na 1.8 million views. Inatembea sana ile ngoma ile. Iko vizuri mno.
Ama kwangu ile kuizima hawezi.
Na ile ngoma iko vizuri sana. Huu mwaka wangu inatembea sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, bofanya sasa kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea punde tutakapobonyeza neno subscribe, basi bonyeza na yenyewe hapo, basi utakuwa umejihakikishia kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tupita nazo daily.